Tarehe 3 mwezi wa 5 kila mwaka huwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Mwaka huu Tanzania imepata bahati. Bara la Afrika wameamua kuungana kwa pamoja kuja nchini kwetu kusherehekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Na siku hii itasherehekewa hapa nchini Tanzania, itafanyika hapa Arusha. Na tumepata bahati ya ziada, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ndio atakuwa mgeni rasmi siku ya tarehe 3 mwezi wa 5. Nichukue nafasi hii pamoja na kuwatakia shughuli njema waandishi wa habari na kuwakaribisha Arusha. Nimefuatilia maandalizi yote yamekamilika na tuko tayari kumpokea rais tarehe 3 mwezi wa 5 ambao atakuwa na sisi wanahabari hapa mjini Arusha. Shughuli hii ni ya muhimu na ya kihistoria katika nchi yetu. Kumbuka bara zima la Afrika wanakuja nchini kwetu. Ni fursa ya muhimu kwetu, ni fursa ya muhimu kwa wanahabari. Ninawatakia kila laheri, ninawatakia shughuli njema na ninaamini shughuli hii itaisha vizuri na tutaitumia shughuli hii kufanya tathmini mbalimbali za hatua kubwa ambazo tumezichukua. Toka Rais Samia ameingia madarakani, amechukua hatua kubwa sana za kuongeza na kupanua uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu. Bila shaka hiyo ni moja ya sababu iliyowafanya wenzetu katika bara la Afrika kuona kuna umuhimu wa kuja kwetu kujifunza pamoja na sisi.